Viongozi wa dini visiwani Zanzibar wamepongeza Bodi ya Udhibiti wa Vileo baada ya kuteua kampuni tatu zilizokidhi vigezo kuingiza vileo kwa mujibu wa sheria nambari 9 ya mwaka 2020 badala ya kampuni 9 zilizoomba kuingiza vileo hivyo. Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi wa dini kutoka madrasa na misikiti mbalimbali wamesema bodi ya vileo imeanza kusimamia sheria ya vileo kwa vitendo kwa kusimamia maadili na mila za utamaduni wa Zanzibar, ambapo hatua hiyo itasaidia kuondosha tatizo la uingizaji holela wa pombe pamoja na kudhibiti mapato ya serikali.
Serikali iliweka utaratibu hapo mwanzo kwamba hawa wanaojenga mabaa basi wamewekea sharti maalum, pengine kuwe na masafa fulani umbali na jamii, lakini wengi wameshindwa kuyafata haya masharti. Kwa hivyo serikali ikapelekea hii kuona kwamba jamii inapotea maadili yake, vijana wengi wamekuwa walevi, pengine hawataki kusoma. Kwa hivyo imekuwa sehemu hizi za vilevi, sehemu za baa hizi zinapelekea upotoshaji sana wa maadili katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar au katika Tanzania kwa ujumla. Kwa hivyo serikali ikaamua moja kwa moja hizi baa sasa zifungwe au ziondoshwe kutokana na maadili kuchupwa mipaka, na tunasema udhalilishaji umekuwa mwingi, uhuni umekuwa mwingi, heshima imekuwa inaondoka, murua unaondoka. Na katika jambo ambalo linapelekea mtu kuondosha murua wake au kuondosha utu wake ni ulevi.
Kweli nimefurahishwa na jambo hili na nashukuru sana na kuishukuru serikali na kuipongeza kwa kunyima leseni kwa hizi baa mbalimbali, maana za kusababisha kuuza jambo hili. Yaani kukusudia kuondosha jambo hili ni faraja kwetu sisi sote, Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa kuwa hili ni jambo baya na lina dhara kubwa sana, kwa sababu kwa upande wa dini yetu unatuambia kwamba ulevi ndo mama ya maasi, na si dini yetu tu, na dini zote, kwamba jambo la ulevi, yani pombe, mtu atakapokunywa pombe mpaka akili yake inakuwa ameharibu, sio? Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu kufanya jambo lisilotarajiwa, na inawezekana kabisa mtu kuzini na mama yake mzazi kwa sababu ya pombe tu. Kwa hiyo jambo kama hili najua ni faida sisi kwetu sote wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na ni furaha kwetu kwamba kuondoka kwa jambo hili tunajua ni mafanikio makubwa tutakayopata hapo mbeleni biidhnillahi taala.
Juu ya swala hili la kupunguzwa kampuni hizo kutoka 9 mpaka 3 juu ya swala la kilevi ni hatua mojawapo nzuri kabisa ambayo kwa muda mrefu sisi wanaharakati kuhusu masuala ya kupinga masuala ya mabaa na ulevi hapa Zanzibar tulikuwa tunalipiga vita sana. Sasa sisi tunaona ni moja katika hatua kubwa iliyopigwa kutoka 9 mpaka 3, lakini hatutarajii kuwa wafikie hapo tu. Ziwe hizi kampuni kabisa ziwe hazipo kabisa kwa Zanzibar, kutokana na silka na utamaduni wetu hapa Zanzibar kuhusu masuala ya kilevi, kwa sababu imepelekea vijana wengi na watu wengi sana kuathirika kwenye masuala ya kilevi, na tutakosa taifa lenye maadili na mwelekeo mzuri katika nchi hii.
Kwanza nipongeze hatua hii iliyofikiwa ya kuingia katika utekelezaji wa sheria hii, kwa sababu matatizo kweli yanayotokana na kutotekelezwa kwa sheria hii ni makubwa. Maadili katika jamii yameporomoka na watu ambao wamekuwa wanaharibika katika masala ya akili na mambo mengine vile vile wamekuwa wameongezeka kutokana na matumizi mabaya ya matumizi mengi ya vileo, uhalifu, ubakaji, kama tunavyoambiwa katika dini kwamba al-khamru ummul khaba'ith, pombe ndiyo mama wa machafu yote na mabaya yote.
Utekelezaji wa sheria hii iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi na kuanza kutumika baada ya kusainiwa na Rais mstaafu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein utasaidia kuondoa kero zilizopo za uingizaji holela wa vileo visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773850800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717850800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.